Yeah, nilikuwa siwezi hata hii chance ya kuja ku celebrate my brother ambaye alifanya one of the best albums East Africa ishaisikia. Niko so happy kuwa part of your album. Na niko blessed maze.
Ulipopata ile information kwamba unatakiwa kuja ku perform, how do you feel?
Mwanzo hata Darassa alikuwa amenipigia, alinipigia simu Darassa mwenyewe. Akaniambia anataka kunilipa dola milioni 2 nikuje kupiga show hapa. Nikamwambia siwezi mcharge mimi mazee, yani kwa sababu yeye ni blood brother wangu mazee. Mara ya mwisho nikiwa Tanzania actually niliperform saa 12 asubuhi. Na Darassa alikaa na mimi kwa venue mpaka asubuhi akingoja tupige hiyo show yani. Kwa hivyo ni brother yangu yani, na singe hata hii chance ya kuja kumcelebrate.
Okay, BL, mimi kwanza ningepongeza wewe ambavyo Watanzania wana appreciate muziki unaofanya, kwa sababu mpaka sasa hivi umekuwa ukitajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii bora mnaofanya live nzuri.
Nashukuru man.
Darassa unafanya naye kazi, umeona nini kwa Darassa? Kwa muziki wake? Kwa nini Darassa?
Ni yeye ni yeye mwana nini kwangu?
Yaani mpaka stage inafikia wewe, unasikia Ben? Mpaka nafikia stage unaamua kusema kwamba no, sitaki, usinilipishe chochote. Mimi nataka nije tufanye jambo kumsupport. Umeona nini kwake?
Darassa ni msanii mnoma manze. I think kwa marappers East Africa, marapa ambao mimi yani nawasikiza yani kishabiki, Darassa ako top top top. Nimependa muziki wa Darassa for a very long time. Na ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania, pia Kenya tunampenda, tunamsikiza sana Darassa. Ngoma za Darassa zinashika sana TikTok Nairobi, yani bila hata kusukuma. Darassa ni msanii ambaye amenoga sana Kenya.